Umenielewa? Lakini
Mimi nimekuelewa, lakini kama sikuelewi bado. Sababu ya mambo uliozungumza hakuna hata moja mimi la ukweli dadi.
nisikilize vizuri. Unajua mimi ndo nakujua wewe kiudaga ubaga, umeshanaelewa? Au unaoishi nao sio kwamba eti wanakujua, kwanza walishakukataa.
Kweli dadi.
Mimi nimekaza, najua bwana kwamba bwana huyu historia yake moja mbili tatu, umeona, mpaka leo naishi naye sio, lakini michongo unaotaka kuleta wewe sio. Umeelewa vizuri?
Ndio dadi.
Alafu mimi unavyoniona mimi ndo mtetezi kwako, unajua
Kweli kabisa ba mdogo, wewe ndo mtetezi wangu na wewe ndo unanisababishia mimi mpaka naishi katika hii nyumba, ila wenzangu hawanipendi mimi dadi.
walishakukataa.
Ndio dadi.
Sasa nisikilize kitu kimoja, mimi ndo nakujua wewe kiundani, unajua wewe una baba au una mama, umesoma vizuri.
Sawa sawa dadi. Sawa sawa dadi.
Sasa ukitaka kuleta pigo, unazotaka kuleta wewe kuchukua mademu kuingiza humo ndani, mwisho wa siku mimi mwenyewe nitakuja kukukataa, utakuja kuniona mimi sini.
Snitch.
Kwa nini unione mimi snitch wakati jambo la kukaa mimi kukuelekeza wewe?
Labda ujue tu kwa kitu kimoja ba mdogo kwamba mimi hawa wananionea kwa sababu mimi ni yatima. Uyatima wangu mimi kwao ndo wananionea mimi. Lakini mimi sifanyi kitu chochote na mimi ni mtu safi katika hii familia dadi.
Nisikilize vizuri, sio kwamba eti wewe kwa yatima au kwa namna gani vipi ndo watu wakunyanyasa.
Nakusikiliza dadi.
Unaona bana, cha msingi unataka uende sana wenzio. Hii sio gesti, hii nyumba ya heshima.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Umepata demu wako huko, sio hapa. Tokea mimi ni wajua na watoto huyu Tini, sijawahi kumwona Tini analeta demu
Humu ndani.
sijawahi kuona wale wenzio analeta mademu, ingaje nao mapunguani hamna kitu. Siku nakuja hapa nakuja kukuta oh, ana demu ndani, naanza kumtibua huyo demu afu nakuja kwako ujue. Unaelewa vizuri?
Mimi nimekuelewa dadi. Mimi naonewa tu katika hii nyumba. Wewe iangalie hii sura kweli. Sura hii inaweza ikaleta mwanamke katika nyumba hii, sura hii kweli? Sura hii jamani, kweli jamani.
Wewe sio lijali.
Lijali.
Sasa ulijali wako ufanyie huko, sio hapa. Unaelewa vizuri?
Mimi nimekuelewa.
Ulijali wako nje, sio humo ndani. Siku nikija nimesikia sio umeleta sugar mami, naanza kupiga mabutu ya sugar mami na kuja na kukutwa naye mwenyewe.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Mimi nimekuelewa japo wananisingizia wenzangu, wananisingizia sijafanya kabisa hilo tukio.
Mimi siongei sana. Siku nakuja hapa naambiwa una demu ndani. Utanijua mimi nani? Mimi nimalize.
Wenzangu mimi hawanipendi. Mimi nakwambia kabisa wenzangu mimi hawanipendi na inavyoonyesha ipo siku mimi watakuja kuniwekea sumu katika maziwa.
Mimi siongei.
Wataniua hawa, wataniwekea sumu mimi katika maziwa, nitakufa mimi nifilie mbali. Mola, Mola Baba, nisaidie mimi mja wako saa ya kuishi na kufa kwangu. Hey, kaka.
Utanielewa tu kila kitu taratibu.
Mbona begi langu unatoa nje na kuna matope namna hii?
Shika begi kwanza.
Niambie kwanza nishike begi unalitoaje nje na kuna matope na mvua inanyesha na radi na mafuriko?
Utanielewa tu. Baada ya kushika hili begi ndo nitaanza kuzungumza na wewe.
Don't tell me.
I tell you next. Shika. Sije nikakuwa makofi bure.
Ehe.
Bwana, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi na ndugu yangu tumepima vipimo vya DNA vya kwetu sisi. Tumegundua kabisa wewe sio mmoja katika familia yetu. Ila wewe ni stowaway of family.
Yaani mimi sio mmoja katika familia hii.
Ndiyo.
Yaani mimi sihusiki na hii nyumba ya marehemu baba.
Sio baba amefariki. Baba yetu sisi ndo amefariki. Kwa hiyo sisi tulichokiona, wewe ufanani na sisi kwa kitu chochote kile. Ila unataka kujifananisha na sisi kwa vitambi, lakini wewe mweupe, alafu wewe tumegundua ni mkojani.
Jamani, yaani mimi nafanana na nyinyi vitambi, uone hata kitovu kilivyo changu ni cha duara.
Nakwambia vinafananiaje? Kitambi changu hiki havifanani.
Vina
Kama una kifosi kitambi kikubwa vionekane sawa sawa cha kwangu mimi na cha Lingo na cha kwako, lakini wewe rangi yako nyeupe unaonekana kabisa kama wewe ni mkojani.
sio mkojani bwana, mimi mamangu ni mtu wa Tanga. Kwetu ni Tanga sisi, baba tumechangia baba. Kwa unanifukuza na mvua.
Mama yako ni maskini. Wewe unachokifanya unaona kwa sababu hapo si dingi yetu kafariki, amekuja kukubaptiza eti. Nenda pale yule alokufa baba yako, mnataka urithi kinguvu kwa sababu mahakamani imepitisha sheria, hata mtoto akiwa wa nje lazima nao upate mali. Sasa hapa mali no way out.
Kwa hiyo mmeamua kunifukuza kabisa.
Wewe hapa ndani ondoka.
Hivyo kwa mfano wewe, mimi hapa ningekuja na utajiri wangu, ningekuwa ni tajiri, nimewafuata ndugu zangu, mngenikataa nyinyi, ningekuja hapa nimepaki Audi, Lexus
Nani sasa nani atakushobokea? Baba hata upake audio, hata upake audi, upake hadi udi.
na Abudi.
Na abudi juu na hakuna hata mtu atakushobokea hata uwe nani.
Kwa hiyo mnanifukuza mimi.
Tunakufukuza baba, we nenda.
La haula, la haula. Ah!
Unakuja unanenepa nenepa bure tu hapo.
Mimi niliwaona toka mwanzo nyinyi mna majungu.
Majungu ya nini? Majungu kama ngapi? Jungu liko moja tu mwamba tunapikiaga pilau siku ya sikukuu.
Mimi naondoka, mimi naondoka.
Nenda.
Lakini ipo siku mtakuja mtanikumbuka one day, yes.
Tafuta nyumba nyingine sasa ukasema nawe ulikuwa upo katika ulisi.
Waona nifukuza.
Nimeshakufukuza.
Nikirudi
Hawezi kurudi.
wenyewe. Mwenyewe.
Karibu nani?
Hai, ina maana sauti pia hata kuniona pia unioni.
Hamna mdogo wangu, karibu za siku.
Asante dada, asante dada.
Mbona umepotea hivyo mdogo wangu?
Mimi dada, sikiliza nikwambie, nyinyi sio kunifanyia hivyo mnavyonifanyia mimi.
Hata unalia nini?
Mimi nalia Ringo na mwenzake Tini wananifukuza mimi katika nyumba ya marehemu baba. Mimi nimetoka huko nimekuja nyumbani kwetu Ringo wamenifukuza mimi, wamenifukuza. Wamepanga mikakati, wamenifukuza kabisa. Nikaona kimbilio langu mimi ni kwako wewe. Nimekuja hapa dada, naomba unisaidie. Mimi nanyanyaswa, nanyanyasika, naonewa, naonewa kabisa kabisa kabisa, naonewa.
Yaani mimi hapa nilipo akili yangu shanitia mafuta ya taa kipupo.
Nimekutia mafuta taa, kwa hiyo ushawakwa
Ndio. Sio nishawaka, nimewaka tayari, niwake mara ngapi?
kivipi? Sasa fikiria mvua kama hivi inavyoonyesha, mimi natanga tanga na njia natanga, mimi natanga jama.
Tatizo sio hilo Kipupo. Sio kama mimi sitaki kukupokea, tatizo ni mume wangu.
Kivipi yani?
Mimi tatizo mume wangu mchoyo.
Ah? Sasa kama mume wako mchoyo dada, wewe si ndio unapika? Kwani anapika yeye? Eh? Wewe yeye akienda zake kazini, unanipikia chakula unaniwekea katika poti na kuwa self container, self defense.
Yaani mimi simaanishi hivyo. Yaani mimi simaanishi hivyo.
Eh. Unamaanisha vipi?
Nachokimaanisha mimi, namaanisha ni wewe mume wangu huwezi kuwezana naye hata kidogo.
Kisa. Kwa nini?
Kwa sababu mume wangu mchoyo, na hapa hata sijui hata itakuwaje hata akirudi.
Sasa jamani, kweli namna hii mvua hii mimi natanga tanga na njia natanga, na sisi tumeumbwa kwa udongo na hii ni mvua. Nini kinatokea baadaye? Nipo kwenye mvua mimi.
Mimi sikufukuzi, lakini acha mimi nikupokee, lakini mimi sijui yani hata akirudi hata sijui hata itakuwaje.
Ah, sasa na dada na wewe si unipokee. Mbona nawe unataka kuwa na roho mbaya dada eh? Jamani, Feti Feti. Ni huyo huyo Fatuma. Japokuwa jina la zamani ulikuwa unaitwa Nyakawambwa. Eh, Fatuma, nipokee basi.
Inabidi kupokea, lakini mimi sijui hata akija mume wangu itakuwaje.
Nipokee basi na wewe bwana. Wewe una hata vigelegele hamna jamani na wewe.
Vigelegele nini wakati unaniletea mzigo bwana?
Una hata hamna mimi ujisikii hamu.
Na hamu hiyo hamu hiyo.
Mimi nimetoka kwa najisikia hamu hamu.